Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi sasa ni wakazi 742 wa Kipunguni ndio ambao hawajalipwa fidia zao zenye thamani ya takriban shilingi bilioni 19. Katika mwaka wa fedha 2016/17 serikali ilitenga shilingi bilioni 5 kwa ajili ya kulipa fidia wananchi wa Kipunguni. Aidha, katika mwaka wa fedha 2017/18 serikali imetenga shilingi bilioni 30 ili kukamilisha malipo ya fidia kwa wananchi hao.
Mheshimiwa Bonnah Kaluwa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nilitaka nimkumbushe waziri kwamba nimekuwa nikiuliza hili swali na leo hili ni swali la tatu. Lakini pia naibu waziri alikuja kuongea na wananchi wa kata ya Kipawa, mtaa wa Kipunguni kuhusiana na mambo ya fidia na akawaahidi atarudi. Mpaka sasa hivi ni mwaka mmoja waziri hajawahi kurudi. Lakini pia nilitaka nimuulize Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa wananchi hao walifanyiwa tathmini mwaka 1995, leo ni miaka 22. Je, atawalipa kwa kutumia tathmini gani? Swali la kwanza. Swali la pili, nilitaka nimuulize Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa hawa wananchi
Maswali mawili tayari Mheshimiwa Bonnah. Kuna la kwanza uliuliza Mheshimiwa Waziri atakuja lini na hilo la pili. Kwa hiyo tayari tumemaliza Mheshimiwa. Mheshimiwa Waziri majibu, naibu.
Basi nabadilisha la kuja Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa umeshamaliza, acha tuendelee na naibu waziri.
Nilitaka nimuulize Mheshimiwa Waziri, je, hawa wananchi wamesimamisha maendeleo kwa muda mrefu. Je, aseme hapa leo katika bunge hili kwamba waendelee na maendeleo yao mpaka watakapopata hizo pesa?
Mheshimiwa naibu waziri, majibu kwa maswali hayo mawili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali ya Mheshimiwa Bonnah Moses Kaluwa, mbunge wa Segerea, ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli niliahidi nitarudi, lakini nilimwambia nitarudi nikiwa na majibu sahihi. Na sikusema mwaka mmoja, niliwaambia ni katika kipindi cha miaka mitatu tatizo hili tutalitatua. Na naona umeshaona tofauti toka pale nilipofika. Mwaka huu tumeshatenga bilioni 5 na mwaka ujao tumeshatenga bilioni 30. Unaona kabisa kwamba nitakaporudi kule nitarudi kwa kishindo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu swali lake la pili la tathmini ya tunalipa kwa tathmini gani, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tunalipa kwa tathmini ile iliyofanyika pamoja na interest ya miaka yote hiyo. Ndivyo sheria za fidia zinavyotuongoza kwamba kuanzia mwaka uliofanya tathmini ukizidisha miezi 6 hujalipa, kuna interest inaingia, na kadiri utakavyoendelea kuchelewa ndivyo interest inavyoingia. Na ndio maana kama umeona gharama inayodaiwa iliyoko katika kitabu kile cha tathmini ni bilioni 19, lakini fedha tutakazolipa ni zaidi ya bilioni 35. Ina maana ni kwa sababu ya kuongeza interest ambayo ni kwa mujibu wa sheria.